Okay, mambo vipi? Leo nataka nikuelekeze wewe mtumiaji wa simu ni kwa jinsi gani unaweza ukahamisha majina yako kutoka kwenye simu kuelekea kwenye memory card. Na uzuri ni kwamba ukishahamishia majina kwenye memory card, unaweza ukaichukua memory card, ukachukua hayo majina ukahamishia kwenye simu nyingine. Kwa hiyo ungana na mimi kwenye hii video ili nikupe directly black and white. Usisahau kusubscribe. Sasa ipo hivi, unajua ukicheki hapa kwenye application yangu utagundua kabisa kwamba niko na majina ya watu wengi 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 sana, wapo kama watu kama 1000 hivi. Sasa majina haya hapa mimi sipendi kuyapoteza, nitakachokifanya nitayahifadhi kwenye memory card. Nitahifadhije kwenye memory card? Kwanza kuna njia mbili. Kuna njia ya kwanza kudownload application, hiyo hatutaelekezana leo. Leo tutaelekezana njia ya application ambayo utaikuta kwenye simu. Application hii inaitwa Backup and Restore. Inafanania hivi, Backup and Restore. Kwa hiyo hii application ina uwezo wa kuhifadhi majina yako kwenye memory card, majina yako yote. Ukiifungua hapa ndipo mahali utakutana napo. Wewe cha kukifanya utagusa kwanza, utakuta hapa pana backup, hapa pana restore, hapa pana restore. Maana yake wewe kwa kuwa unataka uhamishie majina kwenye memory card, unagusa mahali pa backup ambapo ni hapa. Ukishafika hapa kwenye backup, kama unataka backup majina kama majina, unagusa hapa juu palipoandikwa personal data hapa, maana yake una click. Ukiclick hapo, kumbuka sisi lengo letu sisi ni kubackup majina. Una hakikisha umeweka tiki hapa kwenye contacts peke yake. Kwa hiyo unatoa hizi tiki zingine zote ili uweke contacts. Kwa hiyo unagusa contacts, halafu unagusa hichi kimshale cha kubackup cha huku chini. Kwa hiyo unamalizia kusema backup. Hapa itakupa jina, maanake kama yenyewe inaassume kwamba labda umesha backup mara nyingi sana, ila unataka uwe una category tofauti, na ndio maana hapo utakuta nimekuandikia tarehe hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo wewe utasave jina unalotaka ili ukihamishia kwenye simu nyingine ukumbuke hii ni backup gani. Kwa hiyo unaweza kaandika backup ya majina, mshanisoma ya majina. Kwa hiyo unapiga okay, itafanya kazi ya backup. Hapa ndipo inapohamishia majina yako kwenye memory card. Utasubiri hadi process iishe, ndio utaambiwa contact success. Ukiambiwa success, maana yake umeshaweza kufanyeje kubackup kwenye memory card yako. Sasa hiki kitu utakikutia wapi? Hichi kitu ambacho umekibackup, yani haya majina utayakutia wapi? Inabidi uende kule kwenye sehemu ya gallery ili ukakute, sio kwa gallery, uende kule kwenye sehemu ya file manager. Sawa, ukishagusa file manager ambayo ni hii hapa, ukishagusa file manager utatafuta lile file ambalo umeandika backup ya majina. Kwa hiyo utagusa file manager, utaenda kwenye SanDisk, huwa zinaenda kwenye memory card moja kwa moja. Kwa hiyo hautaenda internal hapa, ila utaenda huku kwenye SanDisk ambayo ndio external. Utatafuta faili ambayo limeandikwa backup. Kwa hiyo utafuta faili imeandikwa backup, hili hapa. Baada ya kugusa kwenye backup, tafuta sehemu imeandikwa data. Maana yake uli backup data, ndio maana itakuja kwenye faili la data. Hapa. Kwa utagusa hapa data, then utakuta lile folder uliotengeneza backup ya majina. Umeona? Kwa hiyo hii backup ya majina ndio tulitengeneza, utakuta uta click. Utakuta file imeandikwa contact, contacts ndio majina yako.
Halafu baadaye utakuta kuna kifaili kimeandikwa contacts.vc. Uzuri ni kwamba hili faili la .vcf ambalo umelitengeneza unaweza ukalishare mahali popote pale. Unaweza ukaliweka Google Drive, unaweza ukamtumia mtu kwenye Bluetooth au ukatumia simu nyingine ukajirushia kwenye Bluetooth ukapeleka kwenye WhatsApp na vitu kama hivyo hapo. Mimi nakushauri uweke Google Drive kwa sababu hata kama utapoteza simu zote bado unaweza kwa access email na ukachukua ile file ukarudisha majina yako, au sio? Binafsi naitwa Power Nyalusi, nimeitumia njia kila siku na nimekuelekeza wewe ili uitumie. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Tukutane kwenye video ijayo. Bye bye.